Kuna ofisi nyingine kila baada ya miezi 3 unaona post mpya, we are hiring creative design, we are hiring photographer, we are hiring content creator. Ofisi nyingi husema tunataka creative team iliyo bora, lakini sasa wakishampata tu creative ile team, drama nyingi zinaanza. Unajua kwa nini? Deadline zisizoisha, matokeo tembo, lakini muda kiduchu, malipo hafifu, lakini pia la mwisho kubwa ni toxic bosses. Alafu unabaki unashangaa kwa nini designers, kwa nini photographers, kwa nini content creators wanakimbia? Kumbe matokeo ni nyinyi wenyewe mmesababisha. Kuna ofisi nyingine kila baada ya miezi 3 unaona post mpya, we are hiring creative design, we are hiring photographer, we are hiring content creator. Yaani kwamba nyinyi standard zenu ziko juu sana kuliko uwezo wa hawa watu, au kuna vitu fulani ambavyo mnavyo katika ofisi zenu. Haiwezekani kwamba kila mtu anayekuja kwenu afanye kazi sawa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kama ma HR inabidi tuwe tunajifunza na tunaangalia namna gani tunaweza tukawahandle hawa watu na namna gani tunaweza tukaweka ule usawa ambao ni sahihi. Lakini ukumbuke, ukiona kama ofisini kwenu bado mna mtu wa creatives, ujue kuna sehemu fulani ambacho mnafanya sawa, hao watu hawakai. Kwa hiyo HR mna wajibu wa kuelimisha mabosi zenu. Najua waga wanachukulia personal, pengine na kihisia, kutokana na wanatoa hela na nini, alafu wewe unataka matokeo ya hapo kwa hapo. Ni kitu ambacho hakiwezekani kwa mtu yeyote. Kwa hiyo sasa ni vitu vya kuelewana kiprofessional ili vita ije kuisha.